Na msikilizaji, nipende kukaribisha katika siku nyingine ya pili ya siku 10 za maombi, na leo tutakuwa na somo linalosema Injili ya milele na maombi. Hebu na tuombe. Mungu mpendwa, rafiki yetu, na katika siku nyingine tena ya leo tunapenda kukukaribisha uwe pamoja nasi katika somo letu la leo, ukatubariki, ukambariki mtazamaji na msikilizaji, tukakuone wewe katika maisha haya na katika masomo haya, kwani tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Fungu elekezi la siku ya leo linatoka katika kile kitabu cha Ufunuo 14 na lile fungu la 6, nalo linasema: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Mungu ameipatia sayari yetu ujumbe wa muhimu sana wa siku za mwisho. Ujumbe huu umekusudiwa hasa kwa ajili ya wakati wetu huu tulio nao sasa. Nao ni ujumbe wa malaika watatu unaopatikana katika ile Ufunuo sura ya 14 ile fungu la 6 mpaka ile fungu la 12. Mtume Yohana alipokuwa kizuizini katika kile kisiwa cha Patmo, ndipo alipopatiwa ujumbe huu na kuutambulisha kwetu sisi leo. Kabla hatujaingia katika ujumbe wenyewe wa malaika watatu, kuna mambo makubwa matatu ambayo tunapaswa kuyaelewa. Jambo la kwanza, ujumbe huu ni ujumbe wa kimbingu, yaani umetumwa kutoka mbinguni kwenye kiti cha enzi na umeletwa na mjumbe kutoka mbinguni, yaani ni malaika. Jambo la pili, ujumbe huu ni wa haraka na wa muhimu sana. Nikamwona malaika akiruka. Hii inamaanisha kwamba ni ujumbe wa muhimu na wa haraka, kwani malaika huenda kwa kasi sana na kasi ya ajabu. Jambo la tatu, ujumbe huu ni ujumbe wa milele na kwa watu wote, na wala si kwa ajili ya watu fulani au na wa kipindi fulani. Ujumbe ni wa wakati wote. Kiini cha ujumbe huu ni Injili ya milele, yaani habari za maisha ya Yesu Kristo, yeye mwenyewe kujitoa kafara kwa ajili yetu, huduma yake ya upendo ulimwenguni hapa, kifo chake cha upatanisho wa dhambi kati yetu sisi na Mungu, jinsi alivyofufuka na kuishinda dhambi, huduma yake ya maombezi kama kuhani wetu mkuu kule mbinguni, na jinsi atakavyorudi mara ya pili akiwa na utukufu mkuu kuwachukua watakatifu kwenda nao mbinguni na kuikomesha dhambi katika ulimwengu. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Mathayo 24 na lile fungu la 14. Maneno haya ya Kristo ni utabiri ya kwamba Injili itahubiriwa katika ulimwengu wote kabla ya Yesu kurudi kwa mara ya pili. Kutakuwa na uamsho wa pekee kwa watu wa Mungu katika ulimwengu huu. Mama Ellen G. White anaiweka hii katika namna hii, na nukuu: kabla ya hukumu ya Mungu kutolewa kwa ulimwengu huu, kutakuwa na uamsho wa pekee wa kiungu kati ya watu wa Bwana kwa namna ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu enzi za mitume. Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu utamwagwa juu ya watoto wake. Wakati huo wengi watajitenga kutoka katika kanisa, ambao kwao upendo wa dunia hii umezidi upendo wa Mungu na neno lake. Wengi wao, wachungaji pamoja na watu wa kawaida, watapokea kwa furaha kweli hizi ambazo Mungu amesababisha kutangazwa wakati huu ili kutayarisha watu wake kwa ajili ya kurudi kwake mara ya pili. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 464. Kabla ujumbe wa Ufunuo 14 haujatangazwa katika ulimwengu wote, kutakuwa na uamsho kati ya watu wa Mungu utakaowawezesha kushirikiana na Mungu katika kumaliza kazi yake. Hebu tuombe kwa pamoja Ili uamsho huu wa kiroho ufanyike katika maisha yetu, ili kutuandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana arudipo mara ya pili, lakini pia kututayarisha kwa ajili ya matukio ya mwisho ya ulimwengu huu. Basi na tuombe. Mpendwa wetu Yesu Kristo, tumeona leo kwamba ili wewe urudi mara ya pili lazima Injili isambazwe na kuhubiriwa ulimwenguni kote, lakini jambo hilo haliwezekani bila sisi kupata Roho Mtakatifu. Tunakuomba basi utupatie Roho Mtakatifu ili atuwezeshe kutangaza Injili katika ulimwengu wote, lakini na zaidi kutuandaa kwa ajili ya kupokea wewe siku utakaporudi mara ya pili. Tunakualika pamoja nasi sasa na hata milele kupitia Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki unapotafakari maneno haya, na nikualike pia usisahau kuungana pamoja nami katika siku nyingine ya tatu ya siku hizi 10 za siku za maombi. Bwana akubariki.